Sawa, nimekuelewa. Kama nilivyokuambia mwanzo, nahitaji furaha yako na nitahakikisha napambana furaha yako inapatikana. Sio, umenielewa?
Sawa. Yaani baba bwana, wakati mwingine anakuwa kama rafiki, wakati mwingine nashindwa hata kumuelewa baba yangu.
Nimekuja katika ahadi ile tuliyokubaliana jana, na nimeona huu ndio muda mwafaka wa kuja kulizungumzia hilo. Na nianzie katika swali lile lile la jana. Kwa nini ulifanya jaribio la kutaka kujiua baada tu ulipoachana na Mbuzi?
Mjomba Chana, katika kijiji hiki sijawahi kumpenda mwanaume yoyote zaidi ya Mbuzi, na nilihakikisha najitolea kwa chochote kile, tena kwa hali na mali, ili tu niweze kumfurahisha. Lakini mjomba, hiyo yote japokuwa nimefanya, lakini nilikuwa tu natonga maji kwenye kinu, na yote hayo yalisababishwa kwa sababu kuna vitu nilikuwa sijui mjomba.
Kitu gani ambacho wewe ulikuwa ukijui?
Mjomba, naumia sana. Mbuzi aliniacha mimi kwa dharau kubwa sana, eti akisema mimi simridhishi kwenye swala zima la tendo la ndoa. Hata hivyo nimepata mwalimu wa kunifundisha swala zima la tendo la ndoa.
Kwa hiyo hayo mafunzo tayari umeshaanza?
Ndiyo mjomba, na hata hivyo zimebaki asilimia chache sana mimi kuhitimu haya mafunzo, na nikishahitimu mjomba, nitamtafuta Mbuzi kwa gharama yoyote ile.
Na ni mwalimu gani ambaye wewe anakufundisha?
Ni yule Zuena.
Zuena?
Ndiyo mjomba.
Zuena huyu binti wa Kikoloma?
Ndio huyo huyo, ndio mwalimu wangu.
Basi mimi niseme hongera sana kwa hatua hiyo uliofikia, na nikupe moyo, nikupe moyo, endelea kupambana, kwa sababu Waswahili wanasema ukitaka cha uvunguni sharti uiname. Na wewe pigania penzi lako, uhakikishe unamrudisha Mbuzi katika utawala wako wa mapenzi. Ngoja mimi nirudi nyumbani, maana nilipoondoka nyumbani sikumwachia chochote Sakina.
Sawa mjomba, mimi nimekuelewa sana tu. Hamna shida.
Sawa.
Karibu sana mjomba.
Asante.
Sawa, mimi nipo. Karibu sana mjomba.
Asante.
Yaani ni bora tupokutana hapa. Yaani huu mguu unaona hapa natoka hai hai mimi, majasho yananishuka kama hivi nilikuwa nakuja kwako. Ndio nini sasa kunifanyia kitu kama kile cha jana? Eh? Kuniacha hadi giza totolo nimekaa pale nje usiku kucha mimi nang'ata na mbu na kusubiria wewe, najua utakuja hautokei. Ndio nini sasa mpenzi wangu?
Nilikuwa tu najisikia vibaya.
Na isitoshe hii ni mara ya tatu sasa. Kila nikikwambia kuhusu swala la kuja kwangu mimi unaniambia tu mara naumwa, mara sina kazi, mara naishi, yani sababu kibao mpaka unanichosha. Sasa unafikiri nani anisaidie mimi mahitaji yangu madogo madogo kama haya eh?
Sikia Mbuzi, nikwambie. Kipo unachokihitaji wewe, mimi sikihitaji. Mpaka ndoa ipite, ndio masuala mengine mimi na wewe yataendelea.
Sawa, naelewa kila kitu, lakini kumbuka tayari nishatoa barua kwenu. Na isitoshe kipindi hichi ndio natafuta kile kifungu ambacho cha kumalizia tu hichi kitemu kidogo ambacho mimi na wewe tutakuwa mke na mume halali kabisa. Sasa unaniachaje mimi katika shida zangu kama hizi za haja ndogo ndogo za kunisaidia mimi kihisia? Unaniacha peke yangu, inakuwaje sasa?
Ndio hivyo ambavyo mimi nimeamua. Kama unataka ndio hivyo, kama hutaki basi.
Hivi unajiona nani kwani? Eh? Wewe unajiona nani wewe? Hivi unafikiri unaendana na mimi hata kidogo? Nimemwacha Hidaya, nimemwacha Skola, nimemwacha Hilda, sembuse wewe na Skola babake yuko na miela kibao. Afu unaleta pigo kama hizo. Kwanza nilikuwa nakustiri tu wewe ili usafishe nyota juu yangu. Pumbavu mkubwa. Cheki mwenyewe kwanza nilivyokuwa hivi. Unaendana na mimi hata kidogo wewe? Na isitoshe sasa nikwambie. Sasa hivi sikufuatilii tena wewe. Na mimi nilikuwa nakustiri tu wewe. Eti ndoa mpaka nikuoe. Eti ndoa ndoa ndoa. Ndoa ndoano. Pumbavu, unajua ndoa wewe? Kengi wa blue wewe. Unaenda mbele kama unarudi nyuma. Pumbavu.
Mzee Chanda,
Kiukweli mguu wa kutoka Mtume kauombea, na imekuwa kama bahati, maana nimetoka kwa Hidaya sasa hivi. Baada ya mazungumzo nikasema lazima nikutafute, na imekuwa kama bahati tumekutana hapa.
kuna nini babangu?
Kiukweli nilipokuwa kwa Hidaya tumezungumza vitu vingi sana, na kati ya vitu ambavyo tuliweza kuzungumza katika mipangilio tu ya kimaisha kuhusiana na tatizo lile ambalo lilomkuta Hidaya, na Hidaya aliweza kunieleza kila kitu, sababu zilizopelekea mpaka yeye kuingia katika jaribio la kutaka kujiua. Kikubwa tu alichonieleza, baada ya kukosa swala zima la kujua mume au mwanamume anatakiwa atengenezwe vipi katika hususan swala zima la kukutana katika ndoa.
Nilikuwa na wasiwasi kwa sababu sio kawaida yako Mzee Chanda. Mimi na yeye tukasimama tukazungumza hivi, lakini kama nia ni hiyo tu, umeniondoa wasiwasi.
Ondoa mashaka. Hidaya nilizungumza naye vitu vingi sana, na kama nilivyokuelekeza aliweza kuniambia kila kitu, na kikubwa aliniambia kwamba amempata mwalimu wa kuweza kumfundisha tu katika misingi mizima swala la ndoa. Nilipomuuliza mwalimu mwenyewe ni nani, akakutaja wewe. Hapo sasa ndo nikapata shauku ya kutaka na mimi kukutafuta, ili mradi tu katika mazingira na mimi uje kutengeneza familia yangu. Kama unavyofahamu, binti yangu namjua, na binti yangu yule ana baba, ana bibi mzaa baba, ana bibi mzaa mama, ana babu, ana mtu yoyote katika maisha yake zaidi ya mimi. Na mimi ndo nimesimama kila kitu katika maisha yake. Sasa nikaona huyu binti kwa umri aliyofikia, pindi ikatokea akampata mwenzake, alafu bado hajaingia katika swala zima la unyago, huenda yakaja yakamtokea kama yale aliyomtokea Hidaya, nikaja kumkosa mwanangu.
Na mwanangu mwenyewe mimi ndo yule yule na nampenda sana mimi mwanangu, na sitaki nimpoteze katika vitu ambavyo vinawezekana kurekebishika. Na hili nilitaka nilifanye mimi mwenyewe kama baba, kwa sababu hakuna nisichokijua kwenye upande wa unyago, lakini nikasema hii sio busara. Na kama hii sio busara, lazima nimtafute sasa hapa Zuena ili tuweze kukaa sasa, tuweze kuona sasa jinsi gani tunaweza tukatengeneza mazingira ya kumfanya yule binti apate mafunzo, lengo na madhumuni pindi itapotokea riziki katika upande wa mume, basi asije akarudi nyumbani kwa aibu. Ndio nikaona hapa sasa nianze kufanya pilika pilika za kutafuta lengo na madhumuni. Kama utapata muda basi uje nyumbani, uje unielekezee yule binti yangu, umri umeshafikia tayari yule. Sijui umenielewa ndugu yangu.
Nashukuru sana Mzee Chanda. Niseme asante, pia nikupe hongera vile vile. Maana kwa swala ulilozungumza sio dogo. Unajua siku hizi watu wengi sana wamepuuzia unyago. Na inapelekea watoto wengi siku hizi wa kike kuharibikiwa sana na ndoa zao kwa sababu ya kukosa unyago.
Nisikukatishe hapo, nisikukatishe. Iko unachokisema ni kina ukweli asilimia zote, kwa sababu mafunzo nimepata kwa yule binti. Kwa sababu yule binti mpaka mtu anafikia hatua ya kutaka kujiua, ujue hili ni tatizo kubwa. Kwa hiyo hilo ni kuunge mkono kwenye hilo unachokizungumza, uko sahihi. Unyago ni kitu muhimu sana katika upande wa wasichana, na sio wasichana tu, hata mama ambaye bado hajapitia katika swala zima la unyago, basi inampaswa aingie katika unyago ili mradi kwamba ndoa yake iwe salama. Vinginevyo hapa tutakuwa tunatwanga maji kwenye kinu. Leo mtu hajalala nyumbani siku mbili, kesho mtu katika mazingira kama haya.
Ni kweli sana baba yangu. Nikupe pole na hongera vile vile, kwa sababu wakati unaopitia ni mgumu sana, hasa katika kumpa malezi mtoto wa kike toka akiwa mdogo mpaka ule umri alikopo nao. Ni kazi kubwa sana umeifanya babangu, ila nikushukuru, haujakosea kunitafuta, na mimi vile vile nimependa kazi uliyoifanya, kwa sababu lengo la kunitafuta ni zuri. Tutaifanya hiyo kazi mimi na wewe pamoja ili kumweka yule mtoto sawa. Ila kwa wakati huu niliahidiana na Hidaya jana nitaenda kwake, kwa sababu kuna mambo ambayo nilimuelekeza jana sijayamaliza. Kwa hiyo niache kwanza niende kwa Hidaya, kuna vitu ambavyo naenda kumuelekeza elekeza, ila nikitoka kwa Hidaya nitakutafuta ili tuongee vizuri.
Mimi niseme nishukuru sana kwenye hilo, nishukuru na nikuombe usije kuniangusha kwenye hilo, kwa sababu ndo kama nilivyokueleza, maana kwa umri aliyokuwa nao binti yangu itakuwa ni aibu, na naogopa sana kuwa na maamuzi magumu kama yaliyomkuta yule binti, kwa sababu kama ikatokea siku sasa kudhalilika na yeye akachukua maamuzi magumu, kiukweli nitakuwa katika mazingira mabaya sana mimi. Kwa hiyo kwenye hilo naomba usiniangushe.
Siwezi kufanya hivyo kwa sababu hata mimi mwenyewe napenda mdogo wangu naye apate mafunzo, ili kesho na kesho kutwa atakakoenda asije akatutia aibu. Nitakuunga mkono kwa swala hilo babangu, siwezi nikakuacha peke yako kwa sababu kazi kubwa ndio ulioifanya.
Nitashukuru.
Kwa hiyo kwa wakati huu naomba uniachie mimi.
Asante sana.
Aya, sawa baba.
Haya, asante sana.
Nitafanya hivyo.
Sakina, nakupenda sana.
Akisubutu tu kuonja asali lazima atachonga mzinga.
Babu we, babu gani mbaya, babu we ni mbaya kapita ukutani, babu gani mbaya kapita ukutani, babu gani mbaya.
Maana kwa hali ambayo tuliofikia sasa hivi, mwanamke bila kupata mafunzo ya unyago anakutana na mitihani katika ndoa yake, na unakuwa ni mzigo mkubwa. Na mbaya zaidi, aheri huo mzigo ungekuwa wa kichwa, mtu angeweza kuvumilia mpaka kufika nao, lakini kama unakuwa wa bega,